Nam, barabara kabisa mwana sports mwenzangu, popote ulipo, karibu sana tuweze kuziangazia taarifa za sports ambazo zinagonga vichwa vya habari hapa nyumbani, lakini kikubwa zaidi ni kusubscribe hapo, kisha washe alama ya kengele ili uweze kuwa mwanafamilia wetu popote ulipo tufuatilia. Taarifa za ndani kabisa kutoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club zinadai kwamba mwanadada Madam Barbara Gonzalez yupo mbioni kujiunga tena na wekundu wa Msimbazi mara baada ya kuwepo kwa maombi mengi ya wadau wakiomba rejeshwe haraka iwezekanavyo kutokana na mambo kwenda mlama katika kipindi hiki ambacho yupo CEO Imani Kajura, lakini vilevile mwenyekiti wa bodi yupo Salma Abdallah Try Again pamoja na Murtaza Mangungu katika sehemu ya wenyekiti wa wanachama na mashabiki. Vyanzo vya ndani kabisa vinadai kwamba tayari mazungumzo ya Barbara Gonzalez dhidi ya uongozi wa Simba Sports Club akiwemo mwekezaji ama rais wa heshima Mohamed Dewji Mo yanaenda vizuri. Ikumbukwe kuwa wakati wa uongozi wa Barbara Gonzalez kikosi cha Simba kilikuwa ni tishio, lakini kilikuwa kikifanya vizuri zaidi katika mashindano pia ya kimataifa na katika kuwania sajili mbalimbali walikuwa wakifanya vizuri zaidi, jambo ambalo limeendelea kuwafanyia wanasimba wengi kumkumbuka Barbara Gonzalez. Na hivyo mwenyekiti Mohamed Dewji Mo yuko katika mazungumzo ambayo yamefikia hatua nzuri, na pengine matakwa anayohitaji Barbara Gonzalez kama yakifanyiwa kazi, basi huenda tukashuhudia mwanadada huyu akarejeshwa katika msimu wa 24-25 na pengine tukashuhudia ubabe wa Simba taratibu ukaweza kurejea mahala pake kama ilivyozoeleka hapo siku za nyuma. Barbara Gonzalez aliondoka ndani ya kikosi cha Simba kwa kujiuzuru nafasi yake kufuatia mtifuano aliodai upo ndani ya uongozi wa klabu hiyo, na pengine alidai kwamba taarifa za ndani zaidi zilidai kwamba alikuwa hana maelewano mazuri dhidi ya watendaji wengine, hasa waliokuwa katika kamati ya usajili. Alikuwa hana maelewano mazuri dhidi ya baadhi ya watendaji ambao walikuwa hawana uaminifu katika matumizi ya fedha ya klabu, jambo ambalo lilikuwa likimfanya mwanadada huyo kuendelea kupigana vyema kuhakikisha hakuna hata sumni inaweza kuenenda kusikostahiki, jambo lililopelekea kupigwa vita ya ndani kwa ndani, taarifa zikidai kuwa wengi wakapiga kura ya kutokuwa na imani naye, lakini kiuhalisia mwanadada alikuwa amenyoka kama lula na hakuwa na kona kona wala chenga zozote. Taarifa za ndani zinadai kuwa Barbara Gonzalez anahitaji safu mpya ya uongozi na si kufanya kazi na uongozi aliyouacha na baadhi ya watu waliokuwepo, kutokana na kwamba bado hana imani na utendaji kazi wao, pengine bado makandokando yakawa ni mengi. Kwa hivyo sharti alilolitoa endapo litatimizwa na kutekelezwa vyema na baadhi ya mambo binafsi, basi huenda CEO wa zamani Barbara Gonzalez, Madam Barbara, akarejea katika kikosi cha Msimbazi kuweza kuchukua nafasi ya mtendaji mkuu ambayo kwa sasa inashikiliwa na Imani Kajura. Yapi maoni yako mdau na mfuatiliaji, pengine urejeo wa Barbara Gonzalez kama ukifanikiwa katika kikosi cha Simba Sports Club, unaiona Simba wapi katika msimu ujao wa mashindano? Lakini vilevile unaiona wapi Simba katika urejeo wa kuhakikisha makali yanarudi? Basi tuandikie hapo ujumbe wako na maoni yako yatazingatiwa kadri ambavyo utaweza kutuandikia. Nikusihi subscribe hapo hadi wakati mwingine kutoka hapa na kuaga, bye bye.